Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan wa 'allamahu al-bayan wa faddalahu min kulli hayawan. Amma ba'd. Namshukuru Allah kunipa nafasi ya kuweza kutoa waadhi na kuwahusia watu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mradi wangu si kwamba najua sana, lakini ni mzee na uzee wangu unanifanya niwaeleze watu wajue kwamba tuna mwisho, na Mwenyezi Mungu alituumba akatutia duniani humu, yote ni majaribio, akatufanya bora kushinda kila kitu. Mwanadamu kwanza jione wewe, wewe ni bora kuliko mbuzi, wewe ni bora kuliko ng'ombe, wewe ni bora kuliko simba, wewe ni bora kuliko tembo. Hata tembo ni nene sana, lakini unaishinda ubora sababu una akili. Mwanadamu, akili hizo ulizonazo utaulizwa zilifanya kazi gani duniani. Akili ulizonazo ulimshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipi? Kwa akili alizokupa kukufanya kiumbe. Unavaa nguo hauende uchi, unazungumza na wenzako wanakusikiliza, na mmoja akiwa anasema watu wanamsikiliza, ambacho ni kitendo hakimu nene wanyama. Nyama ni kupiga kelele tu, maisha yao ni kula tu, wanaokula majani, kutafuta majani na nini basi na kupandana. Lakini wanyama hao hawana mkutano wakakutana wakapeana akili, kesho itakuwa hivi, tufanye mpango ya kesho. Lakini wewe mwanadamu unafanya mipango yako ya kesho utakavyoishi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuumba namna hiyo. Lakini wako watu hawamjui Mwenyezi Mungu. Wako watu hawaone nyuma walikotoka. Wako watu wanajiamini mpaka wanafanya wanakuwa mtakabirini, wenye kiburi, kusema mimi ni mimi bwana. Hawajijui walitoka wapi. Kila mtu ana mwanzo wake, kila mtu ana mwanzo alioanzisha. Lakini muungwana, unafikiri kule ulikotoka, unaona hata nilipokuwa mtoto nilikuwa hivi, nilikuwa kwa fulani, fulani anisaidia hivi, walinisomesha hivi, walifanya hivi. Wewe gharama za waliokusomesha huzijui. Wewe tu ukishakuwa basi unakuwa wewe ni wewe. Hii tabia si nzuri. Huo unakuwa sasa chini kuliko wanyama. Mtu mwenye na kiburi na mwenye hakumbuki alikotoka anakuwa dhaifu sana kuliko wanyama, kuliko mbuzi, kuliko ng'ombe. Manake haone Mwenyezi Mungu alivyompangia. Mbuzi hawajui, ng'ombe hawajui, ni kuamka asubuhi wanakwenda kutafuta chakula. Lakini wewe mtu unatumia akili zako, unaona nyuma na mbele, ulitoka wapi na unakwenda wapi, mwanzo wako ulikuwa kwa nani. Mtoto anaweza kumtolea school fees wazazi wake au jamaa zake, wanamlipia kusoma, akasoma kahitimu, akishahitimu hakumbuki waliomsukuma. Na zile kusukuma kwake kulikuwa gharama kubwa, jamaa walijifunga, wanapata mapato madogo, kama ni baba yake au ni ndugu yake au ni jamaa yake, mapato yake madogo, lakini anatamani ajinyime, amsomeshe huyu, amsaidie huyu, afanye kila kitu. Lakini yeye akishakuwa anaona kwamba huyu bwana hana alilofanya, na anatamani amfanyie zaidi kuliko yale aliyomfanyia. Anamfanya kama mtu wanawake, hajui naye kwamba anaye magumu yake. Dunia hii kila mtu ana daraja ya maisha yake. Mtu anatoka mbali, mtu kupata chakula mpaka utoke jasho, na mtu kupata pesa mpaka ule madeni, mpaka usumbuke. Lakini sasa watu wengine, baadhi ya watu hasa wana ndugu, ukiwa na kazi yako wanaona kwenda unarudi, unakwenda unarudi, wao tayari wameshahesabu faida, wanajua una mapesa ya bure, hawajui mchoko wako. Unachoka na unatumia akili zako zote, na una madeni yanakusumbua, na una hali ya uzito, na uko mgonjwa, lakini unatembea. Watu hawajui, wao wanajua tu unazo nyingi, kwani hawape? Tupe pesa, tupe pesa, inakuwa tupe pesa. Unafikiri labda unayo mashine ya kutengeneza pesa. Hasa wana ndugu. Hii hadithi imetokea, wana ndugu wanakuwa baya zaidi kuliko, maana kile ndugu yako akiwa adui yako husuda, ndugu yako anakuhusudu kushinda mtu wa nje. Na mtu kiona mtu anatembea amevaa vizuri, Ana kiatu kizuri, suti nzuri na nini, anatembea barabarani, wanampa jambo jambo, lakini mambo yamo ndani ya suti mle ukiyajua utasema jamaa tunaona wanatembea kumbe wana uzito namna hii. Ana uzito wake naye kama mwanadamu. Hakuna mtu ambaye mambo yake ni rahisi. Mambo ya kila mwanadamu ni mazito. Hata tajiri ndio unamwona bado anatafuta. Mtu anakuwa milionia, ana majumba, ana magari, ana kila kitu, lakini halali. Hisabu zinakuwa hisabu. Tembea inakuwa tembea. Unasema huyu hatosheki. Hakuna mwanadamu anayotosheka katika dunia hii. Nasikia. Mwanadamu yote muhitaji. Lakini watu nje wao wanatafsiri mambo yao. Wewe utaona mtu anapita na gari, anaendesha gari ya bei, ana mke wake ndani, mke wake amejipaka, amevaa dhahabu mwili mzima, heleni za dhahabu, ushanga wa dhahabu, kila kitu cha dhahabu. Unamwona nawili mwanamke, sema mashaallah, au jamaa au walimaliza. Gari inakwenda taratibu kwenye hizi hump pole pole na pole pole, unaona vinanepa, unasema mashaallah, au dunia wameimaliza. Lakini ukijua siri zimo ndani ya gari mle, unasema la haula wala quwwata. Nilikuwa nafikiri mengine, kumbe ndio hayo. Huenda saa nyingine wanakuwa na mke wake wanagombana, na mke wake anamwambia wewe unawapenda wanawake, unapenda fulani, vita vyao vinaanza hapo. Uliniona wapi? Wako na gari nzuri wanapita, wanakuwa wanajibiziana maneno mabaya. Mpaka mwanamke anasema simama nitoe na kigari chako hiki. Simama nitoe, mimi nitoke nitembee na miguu. Unakuta sasa ile nyinyi mnaona ni amani, kumbe mna shari ndani. Kama si hayo, kuna shari nyingine, wanakokwenda wanadaiwa, wanakwenda kubembeleza na wadai. Wanakwenda kumbembeleza na wadai awape muda. Hawana amani, pesa hawana, biashara zimekwama, pesa kwa hali hiyo. Lakini wale ndugu hawajui, wanasema hawa jamaa mambo ya mapesa pesa tu, wanakula peke yao. Utaona ndugu wanakusema maneno ambayo mtu wa nje hawezi akakusema. Hiyo ni tabia. Hiyo ni tabia. Mwenyezi Mungu ameumba watu kawapa roho. Maana kuna moyo, kuna na roho. Roho ni kudunda dunda yenye kutembeza damu, mtu awe mzima. Lakini roho, nafsi au moyo ndio kile kinaleta fikra, mawazo yako peke yako, nifanye hivi, nifanye eje, nifanye hivi, nitafute hivi. Hiyo ni fikra inatoka ndani ya moyo. Hasa moyo ule uko pamoja na malaika ndani huko na shetani upande mmoja. Shetani yuko kwenye moyo na malaika kwenye moyo upande mwingine. Kuna wakati shetani anaambia moyo, tenda hivi usijali. Kwenda zini, ona mwanamke mzuri huyo. Kwenda muibe fulani ana pesa nyingi. Fanya hivi upate zako. Hiyo shetani huko. Lakini malaika pembeni pia upande wa kulia, ndani ya moyo wenyewe. Kwa zile fikira zako unazosikia kwamba wewe ni mtu, ndio moyo. Malaika anakuambia usijaribu. Wacha mtu muokope Mwenyezi Mungu. Yeye anasema, lakini hiyo saa nyingine sauti ya shetani inakuwa ndefu kubwa kuliko ya malaika. Sasa wewe unaangamia, unakwenda kufanya zina, unakwenda dhulumu watu, unakwenda kufanya kila kitendo kibaya, haujali kwa ujanja wako. Unajiona wewe ni mwenye, ni wewe ni wewe, umeshaiba, umeshafanya kila kitu. Hiyo ni nafsi ambayo sio nzuri. Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu, kitu alichokumpa khiari yake ndiyo nafsi. Wewe ujiamulie. Sasa siku ya kiyama apate kuhukumu. Nafsi ndiyo inakupa, ndio Mwenyezi Mungu alikupa nguvu zake. Nasikia? Mengine yote haya atakuendeshea. Damu itatembea kwa nguvu za Allah, ataamrisha. Moyo utadunda tangu uzaliwe mpaka kufa kwa amri ya Allah. Lakini ile moyo Mungu alikuachia wewe sasa utoe fikra. Kaumba moyo kwa njia tatu. Njia ya kwanza, ameumba moyo unaoitwa amarati bisui, moyo unaokuamrisha kutenda mabaya tu. Huo kuna watu wenye moyo namna hiyo. Akajenga moyo mwingine, akatia moyo mwingine na nafsi aliyoita anafsi lawama. Moyo ni kulaumu. Unalaumu mtu hata mwenye njaa. Huyu bwana basi hajanipa hivi na hivi, na hali naye hajala, ameonekana ameshiba, sababu Mungu alimuumba na tumbo kubwa.
Unasema huyo jamaa amekula na ameshiba, mimi hawezi kunikumbuka, hasa wana ndugu, huyu yuko hivi yuko vile, mimi basi. Hiyo wanaita nafsi lawama, moyo wa kulaumu. Alafu tena kaomba nafsi iliyo bora zaidi anaita iliyo mbaya zaidi inaitwa amarat bisui, moyo wenye kuamrisha maovu. La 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 la, nafsi almutmainna ndio nimekusudia. Akaumba moyo almutmainna, moyo ni kutulia. Nafsi yule amarati bisui ndio moyo wa kwanza nimeusema. Moyo wa pili ukawa lawama, moyo wa tatu ukawa almutmainna, moyo wenye kutulia. Wewe moyo wako unatulia, huwadharau watu, unawapenda watu, unawaheshimu watu, ukiwa na kitu unampa mtu, ukiwa na chochote kidogo unamsaidia mtu, unampa mtu maarifa, basi moyo wako unapenda watu na kuwasaidia kwa maneno au kwa mapesa kama unazo, kwa kila hali. Huyo nafsi almutmainna, na ndio moyo wa peponi huo. Lakini kuna watu wenye nafsi lawama, nafsi ya kulaumu. Huyu bwana hanipi, huyu ndugu yangu mkubwa wangu. Wewe unafikiri ukubwa wake ndiye amekuwa na kila kitu, yeye anapata kwa urahisi, na hali na shida zake zimemzunguka, lakini wewe unatoa hakuna shukurani, na alishakufanyia zamani tangu uko mdogo, lakini wewe unakaa unalawama tu na kumharibia mambo na kumzulia maneno ya uongo ambayo hakusema. Hiyo ndiyo hali ya watu. Lakini sasa tuendelee. Kwa hivyo kuna hali nyingine sasa ya watoto. Watoto tuache wana ndugu na watu wengine, lakini kuna watoto uliowazaa wenyewe uliowazaa, hawakujali wewe baba, wewe mzazi wao, hawakujali, wanakuona kama uko hovyo tu. Maanake Surat Al-Anfal aya 27 inasema, Mwenyezi Mungu anasema alamu annama amwalakum wa auladakum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Mwenyezi Mungu anasema jueni, waalamu, hiyo fi'li al-amri, jueni, mjue nyinyi watu, amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jueni kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna. Unaweza kuwa na mali, Mungu amekupa riziki yako, ikawa ni fitina juu yako, watu wakakuchukia tu, wakakuzulia mambo, wakufanyia kila jambo baya. Mali umeipata mpaka watu wakaimaliza mali hiyo. Kuna watu wengi wameanguka kwa sababu ya husuda. Wanatia husuda, wanatia tamaa mbaya, wanatia roho mbaya, hasa watoto wako wenyewe wanakuiba uliowazaa, jamaa zako uliowasaidia, watu uliowasaidia kumtoa chini, kumuonyesha njia, ndio wa kwanza kuiba. Anakutoa ndani ya laini, unashuka. Wanadamu si wazuri, wanadamu wana roho za namna nyingi. Alisema Abu Huraira, alisema hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam inasema, atadiruna manil muflis? Mtume alisema, mnajua nani aliyofilisika? Anazungumza na maswahaba zake, alikuwa akizungumza sana nao, anawafundisha kwa njia ya hikma, anawafundisha kwa namna ya mifano, anawafundisha, alikuwa anawafundisha maswahaba zake, anawaambia nyinyi maswahaba, mnajua nani kafilisika? Wakasema, wakamjibu Mtume, qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtu aliyofilisika ni mtu hana pesa tena zimemwishia, na hana vifaa, hana bidhaa, hana chochote. Faqala Rasuli, akasema, huyo sio nayemsema, innal muflis, mtu aliyofilisika mbaya sana, min ummati, katika umati wangu, yati yaum alqiyama bisalati wa siyami wa zakati, atafika kwenye mizani siku ya kiyama, anafufuka, alisali sana duniani na alisaumu saumu zote na alitoa zaka, lakini atakuja fufuka, wayati qad shatama hadha, atatoka kule duniani alishamtukana fulani, Wakadhafa hadha, na alimsingizia fulani. Wa akala mala hadha, na amekula na mali ya fulani kwa ujanja. Wasafaka dama hadha, na alimwaga damu ya fulani. Wadaraba hadha, na alipiga huyo fulani. Fayuta hadha min hasanatihi, hao waliowatendea vitendo hivyo kila mmoja anapewa kwa mema yote yale aliyofanya, swaumu, zaka alizozifanya, zaka, swaumu na swala, vyote alivyofanya vingi sana, Mwenyezi Mungu wanaanza kupunguza juu yake wakiwalipa wale aliowafanyia maovu. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu, anapewa huyu kwa wema wake na huyu anapewa wema wake, wote unakuwa unapungua pungua. Sasa wema wake ukiishapungua, hakuna tena la kuwapa wale aliowafanyia vibaya. Mko kwenye mizani, walikwambia wewe uliiba fulani, huyo njoo njoo, ule anakuja na alikuwa anakwenda motoni. Wewe kwanza njoo, huyo alikuiba ndio, huyo alikutukana na yule, na wewe njoo, huyo alikutukana ndio. Basi mnasimama pale. Sasa thawabu zinatolewa, wanampa huyu uliomuiba, wanampa yule uliomtukana, wanapunguza kwa za kwako zile ulizozifanya kwa wingi. Sasa zote zinakwisha na watu bado hawajakwisha uliowafanya vibaya. Wanaletwa, walikuwa wanakwenda motoni, njoni njoni njoni. Fa in funiyat hasanatu, Rasul anasema mazuri yake yakiwa yamekwisha yote, umeshayagawia watu aliowafanya vibaya, kabla an yaqdha ma alayhi, kabla hajamaliza yaliyo juu yake maovu aliyowafanyia watu, ukhidha min khatayahum, inashikwa sasa dhambi zao wale walikuwa wanakwenda motoni. Wewe uliiba, ulifanya shirki, ulifanya zinaa, basi zinatolewa zile dhambi, wanatia juu ya huyu aliyowafanya vibaya duniani. Faturhati alayhi, wanatia juu yake. Thumma turha fi nari, kisha anaingizwa motoni, sababu hana mema tena. Mtu aliswali, swala zimechukuliwa, kila kitu kimechukuliwa, kheri yote imechukuliwa, na wale walikuwa wanataka kwenda hata motoni wamekwenda peponi, yeye ndiye anakwenda moto wao sasa, kwa yale aliyofanya duniani. Inaonyesha mambo tunayofanya duniani, usifikiri umeshafanya basi umekwenda. Ukiiba mwenzako akinyamaza akaacha mambo akangoja Allah aamue, usifikiri amekwisha. Kesho utajuta. Mazuri yako yote yatakwenda kwa yule. Mwenyezi Mungu atampa yule na yeye apone kwenda motoni, wewe ndio uende motoni, motoni kule alikokuwa anakwenda. Kwa hivyo watu naomba wajue kwamba tuna mwisho. Kila mtu anaishi duniani na mwisho wake. Watu hakuna cha tajiri wala maskini. Kila mtu ana mwisho wake. Lakini kabla hujafika mwisho ujifikirie ulikotoka. Ulitoka wapi? Ulianza vipi? Nani alikushika kwenye mkono? Shukuru wale waliokufanyia vizuri na uko mdogo. Usiwazulie zulie mambo kwa sababu umeshakuwa mkubwa, umeshajisimamisha, na kuwadharau kwamba sifai kwenda kuwanyenyekea wale. Mtu mshukuru, alhamdulillah, mambo aliyofanya kwa lugha nzuri. Lakini watu hawashukuru. Watu hawashukuru. Watu wanawafanyia mambo mazuri, wanatoka kule walikokuwa kubaya wanafika pazuri, lakini wanasahau ubaya waliokuwa ndani yao, uliowatoa ndani yake. Basi alhamdulillah, kwa ufupi ndio hayo nilionayo leo. Naomba wanadamu na Waislamu hasa mwelekee Allah na mpendane, mwache kudharauliana. Waislamu wengi wanadharauliana tena siku hizi. Utaona Muislamu kama mwenzake haipo, anaanza kumsema sema mambo ambayo yule hanayo. Hana mambo hayo, lakini anaanza kumzulia zulia. Kuzua ni shida kubwa sana. Jua wewe sasa umemzulia, lakini umeshampa thawabu zako. Basi kwa ufupi ndio hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.